كما كتب على الذين من قبلكم.
Kuna ndugu yangu mmemkamata akiwa anaenda tarawih, ndo nimekuja kuulizia hapa.
Ndugu yako anaitwa nani?
Anaitwa Kipampu Master.
Ah, huyu ndugu yako yupo, lakini kuna kitu kidogo hapo tofauti. Wewe umesema ndugu yako alikuwa anaenda kuswali tarawih, lakini sio kweli. Kwa sababu hilo jina ulionitajia na huyo ndugu yako tumemkamata katika uwanja wa mpira usiku akiwa na mwanamke, tena wakiwa wanafanya mapenzi, kitu ambacho ni kinyume kabisa na maadili na tamaduni zetu sisi kama Watanzania. Tumemkamata na yuko hapo ndani na tunahakikisha tunampeleka tena, tunampeleka mahakama ya jiji. Dhamana ni haki ya kila mtu. Kwa cha msingi uende kwenu mkaje na barua mbili za dhamana hapa kituoni yako kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa au afisa mtendaji, sawa sawa. Na baada ya hapo basi tutampa dhamana, lakini tutahakikisha tunampeleka mahakamani ili kukomesha vitendo kama hivi kwenye jamii yetu visiwepo.
तुम जा कर हो इंसान बहले मुझको घर हो गया, शहर शहर जान का कोई रास्ता नहीं, मुझको पता नहीं। बच्चा जिंदा होगा तुम्हारा जिंदा बेटा, समझे?
Samja SP.
तुम्हारे कपड़े नू लूडो का कौन है कोची ब्रजा सकता है, समाज के जाना जानता हूँ। ओके समझे।
Samje, samje.
Sawa afande, nimekuelewa, nitafanya kama ulivyoniambia.
Poa, ninapokuambia umboi nilikuwa nina msala aibu.
Msala upi tena? Alafu kitu kingine samani. Wewe huu jirani gani baina ya mimi na wewe? Kwa sababu gani wewe unahama pale? Hata kuniambia kwamba mimi jirani nahama. Kama vile mimi na wewe tuna ugomvi. Au tushakuwa na ugomvi mimi na wewe?
Unajua kunguru na njiwa mwanangu wote ni ndege, lakini hawabebi abiria. Askari wangu sina msala na wewe hata kidogo. Lakini sasa pale mimi nimetoka kwa sababu maalum. Huwezi kuamini yale maisha niliyokuwa naishi haya unaishi wapi? Sitaki tena kuyaona kwenye maisha yangu.
Ila kweli ndugu yangu, wewe ulikuwa kweli kama yaya anaishi wapi? Kweli.
Unajua nilikuwa naishi maisha magumu sana. Alafu kwa nje ulikuwa ukinitazama hatuwezi kuamini kama naishi hivyo. Nilikuwa nalala mpaka nje wakati mwingine. Isitoshe mwezi kama huu wa Ramadhani. Mwenzangu alikuwa anakuja na utumbo tu. Sawa, anakana utumbo wake ndani alafu mimi nalaza nje. Hebu imagine hiyo, eh? Wazungu wanasema just imagine.
Mimi nikupe siri. Kuna siku moja one day moja nikatoka pale saa 8 nikakuta mkushi umelala nje. Na kweli nilikuona, ila nikafumbia tu kwa sababu wewe una tabia ya utemi utemi, na mimi nikakuacha tu mbwa kung'ate pale. Ila kama umejiongeza sio mbaya. Kwa hiyo sasa hivi una geto lako.
Ah, okay.
Za saizi afande.
Ah, salama binti, nikusaidie nini?
Afande samahani, mimi niko naomba nikuulize. Sijajua, sijui mimi ndo sijasoma dini au vipi. Ila mimi nilisafiri. Nimerudi hapa nimekutana na kaka mmoja hivi anaitwa Chumvinyingi. Sijui unamfahamu.
Ah, ni vigumu kuwafahamu vijana wa mtaani, maana ni wengi afu si tunafanya kazi na watu wengi.
Huyo kaka ni anaitwa Chumvinyingi. Mimi nimerudi zangu, napita pita njiani humo nimekutana naye. Kukutana naye anaanza kuniambia, "Oh, umevaa nguo mwezi huu wa Ramadhani, hiyo nguo haistahili." Yaani kaniambia tu maneno mengi ambayo mimi sikumuelewa kwa kweli. Huku na huku yeye akafanyaje? Akanichapa. Kitendo ambacho mimi sijakipenda. Hivi kuna sheria gani ya Kiislamu inaruhusu mtu kama hataki kufuata maagizo ya Mungu achapwe?
Ah, kwa hilo jambo ikiwa kweli amefanya hilo, hilo ni kosa, kwa sababu hata katiba yetu ya nchi inasema kila raia ana uhuru wa kuabudu dini anayoitaka ili mradi asivunje sheria ya nchi.
Unajua kuna wakati nyinyi mnakopo baada ya kuleta ujumbe kama ulivyo mnapindisha pindisha, yani mnapindisha pindisha, alafu unajua siku zote muuni anaga upindishaji pindishaji, nyosha kauli kwa muuni, si unaelewa? Na hapa ninapokuambia sasa na geto langu. Oya. Na demu wangu ninapokuambia na nitetemekea kama sindano inavyotetemekea jipu. Huyo akichoropoka tu mzee zinaingia kama fagio, yani fimbo tu badala ya fimbo. Si unajua fimbo yake ya ng'ombe yake fimbo eh?
Mwendo wa bakola tu.
Mwendo wa bakola.
Hapo umesema kitu cha msingi sana point. Kutokana na nini? Mimi pale mwenzako Nipo mguu nje mguu ndani, bado sijahama vizuri. Sasa basi, nataka na mimi kuna utumbo wangu ni ulete, ni ukaangize kwako pale kwenye maeneo yako. Huyo mke wako akitoka tu nipigie simu, nivutie kingola ngola, mimi nakuja fasta tu.
Kwa hiyo unachukulia poa, si ndio? Nakuuliza unachukulia poa? Wewe umechukulia ile guest ile, si ndio?
So guest, wewe kama ulikuwa hauna mpango usingehama, kwa sababu simu ya kulala ulikuwa unayo. Usingehama kama ile so guest. Kama wewe umeamua kuhama basi tufanye kitu kimoja. Kama unaona jao tubadilishane room.
Hata vitabu vya dini hakuna kitabu kinachoelekeza kuvunja sheria ya nchi au katiba ya nchi. Kwa mimi niseme hapo kuna jinai, yaani kitendo cha kupiga hilo ni kosa la jinai. Tutakupa PF3 hapa, uende hospitali ukatibiwe, na baada tu ya daktari kuijaza utuletee hapa tukufungulie kesi na tukupe RB namba. Na huyo bwana tutahakikisha tunamkamata ili kukomesha vitendo ambavyo vinaweza vikaleta taharuki kwenye jamii, lakini pia kuleta uchonganishi wa kidini, watu wakaielewa dini tofauti. Kwa hiyo tutamkamata ili angalau kuleta tu usawa kwenye jamii, lakini pia ili watu waelewe dini sio kuvunja sheria za nchi.
Sawa, haina shida afande, mimi nitashukuru sababu mimi nashangaa. Mimi sio kama nimekataa kumwabudu Mungu wangu, sijakataa, lakini mambo kama hayo alazimishwi mtu, mtu anafanya kwa hiari yake. Manake mimi nashangaa eti mtu unavyojisikia mtu anakulazimisha.
Jina lako nani?
Maina Masudi hapo Machimbo 24.
Unakaa wapi? Umri? Ah, okay.
Mimi chuma naileta kwako, wewe chuma unaileta kwangu. Kwa sababu pale tunakuwa tunapigana shift, watu hawasikii. Hawajui deal kwamba deal inachezwaje.
Sasa nisikilize. Lile ni ghetto la muuni na so guest. Hakuna pesa inayopatikanika kirahisi, umesikia omboi? Yaani mpaka unamuona muuni kakubali kuwa Mario. Oa yote ni kwa sababu ya pesa omboi.
Urusha kuoga mali yako.
Kila mtu abakie na geto lake, sawa? Baki na geto lako ni baki na geto langu omboi. Nafikiri umenielewa hiyo.
Sasa hivi kanyooka. Kama moja kujitafutia mwenyewe mchezo. Yule mwanangu alikuwa anamlelea. Na mimi nilikuwa namuona. Akiitwa na ustazi kimo kimetoka. Siku ile kinalopoka sisi tusiokuwa na kazi ndo tunakuwa kwenye haya mageto. Fyoko, unajua usiokuwa na kazi afu una hela wewe. Sasa hivi Mwarabu kamnyosha. Yupo kama fimbo analelewa na tulikuwa Mario. Muuni analelewa kwa mara ya kwanza dunia tangu dunia iumbwe. Kwa mara ya kwanza Muuni ndo analelewa. Muuni analelewa na Mario. Mke wake.
Mjomba, yani sijui nikwambie nini. Muda ule wakati umeondoka, yani kile kitendo cha wewe kuondoka, balaa na moto niliokuwa nimeuanzisha huko nyuma, shahidi ni Mungu, waliokuwepo pale walikuwa mashahidi. Yani nilianzisha varangati, lakini hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya laki hizi 200,000 zile ulizoniahidi. Sio kwamba nilikuwa nimewekwa chaji ndo nifanye yale, hakuna. Ile yote nilikuwa ni nguvu tu ya 200,000. Ndio maana umeona kila atakachokuzungumza ule mimi napinga. Baada ya kuondoka ilikuwa ni moto. Yaani kuku shahidi walikuwepo pale. Sasa nikaona mjomba huyu usiku ulivyorudi muda ule, nikashindwa kukushtua kwa sababu nimekuita mjomba mjomba. Nikaona umekimbia tu moja kwa moja, nakwambia bwana, talaka zimeshatoka tena, sio moja wala sio mbili, zimetoka tatu. Na hiyo ni baada ya kumtandika na mkwaju, kwa sababu alikuwa analeta kama mgomo mgomo fulani hivi. Namwambia andika talaka, anaanza kusumbua, oh basi mbili kwanza nimwangalie labda atajifikiria. Nikaweka mkwaju, ndo akamalizia ile talaka ya tatu. Ndio maana sasa usiku ulivyoingia nikasema huyu mjomba huyu nitaonana naye asubuhi tu. Ndio maana hapa tumekutana sasa. Nataka zile 200,000 kama tulivyokubaliana.
Mjomba, umeniharibia kwa kweli. Yaani ile jambo ambalo tumelifanya halikutakiwa kabisa tulifanye hivi.
Ha? Leo chungu cha ngapi? Cha 20 kabisa hicho. Nimekuomba mara ngapi hiyo hela ya sikukuu? Nini? Hauna? Hey, haki ya Mungu, ulikuwa unanitumia ndugu yangu. Usinifanyie hivyo bwana. Mimi nataka yani shahidi kabisa. Unajua sikukuu watu wanaenda sikukuu, wanaenda kutamba, wanaenda bichi, eh? Alafu mimi mwenyewe nilikuwa na safari yangu mimi naenda. Haya basi sawa. Nimekuelewa, ndo jitahidi basi. Matoleo mapya kila siku yanatoka. Magauni mazuri yanatoka.
Basi sawa, ngoja nitakupigia.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Chumvi. Mbona unanipita kama unijui?
Umeniita na nikakwambia asalamu alaykum, ukaijibu wa alaykum Muislamu. Alafu kitu ambacho ukijui, huu ni mwezi wa Ramadhani. Wewe mwenzangu upo katika hudhu hapo ulipo. Tena mashallah, wewe nakuona umejitanda vizuri kabisa. Nikasema siwezi kutoa udhu wako.
Mjomba, mimi baada ya kutoka hapa nimeenda kwa yule mwanaume ambaye nakwambia mimi nilikuwa nampenda, namkuta na mwanamke mwingine mjomba. Kinachoniuma zaidi, kile chumba ambacho anaishi yule mwanaume, mimi ndo nimelipa kodi pale mjomba. Mimi ninachokuomba unirekebishie hili. Nenda kuongea na mume wangu anirudie mjomba. Mjomba Chendu siwezi kumwambia hili jambo. Wewe unamjua mjomba Chendu alivyo mjomba. Naomba unisaidie mjomba.
Yaani mimi tena nirekebishe hilo. Tena wewe si uliniambia niharibu? Wewe si uliniambia mbwai iwe mbwai tu. Kama mbwai ni na ile mbwai tu moja kwa moja. Si ndio uliniambia hivyo? Mjomba, kwanza hapa hatuwezi kuelewana mpaka zile 200,000. Kwa sababu 200,000 zile ndio zilinifanya mimi nishikilie bango lile jambo. Umenielewa bwana? Mimi nataka 200,000 zile kwanza, tumalizane zile. Halafu hayo mambo mengine japokuwa amenivua nguo, lakini tutaangalia itakavyokuwa. Ninachotaka kwanza ni 200,000 bwana.
Mjomba, 200,000 kusema kweli hapa sina. Ni kwamba nilikuwa tegemea kwa yule mwanaume ndo nizipate.
Jamani. Mjomba, mbona kama unanichanganya? Sasa wewe ulikuwa unategemea, ina maana hizo 200,000 ulikuwa unategemea kwa huyo huyo miwani, sio yule mwingine.
Ndiyo mjomba.
Ina maana yule mwingine hana mafuta mafuta. Yaani varangati ulioniambia mimi nililete pale, nilijua unakoenda huko kuna mafuta mafuta. Hata naweza nikapata pesa za mbegu, pesa za viwanja vingine vya mashamba. Kwa hiyo hakuna kitu. Ulikuwa unategemea kwa yule yule miwani kule.
Ndiyo mjomba, nilikuwa tegemea kwake.
Mjomba unanichanganya sana. Sasa kama angekuwa amekupa talaka, hiyo 200,000 wewe ungeipataje?
Yaani umependeza kama unaenda kuoa.
Hata wewe mwenyewe mashallah umependeza kweli kweli. Yaani umejitanda vizuri, mtoto wa Kiislamu anaonekana uso ule usui zaidi.
Sawa. Unajua kipindi cha nyuma ulivyokuwa unanitongoza, unavyonisumbua mara hivi nilikuwa sitaki. Ila nimefikiria, nimeamua nikukubali. Tena hata leo ukiamua tuoane tuoane.
Nisikilize nikwambie kitu. Mimi nina mke wangu, nadhani unamfahamu. Na ile kukutongoza ulikuwa ni ushetwani tu kipindi kile ambacho mimi nilikuwa sijui wala sikuwa na imani ya dini. Ila kwa sasa hivi nina imani ya dini. Kiufupi ni kwamba siwezi kufanya hiko tena. Naomba unisamee sana dada, baki katika mfungo wako. Funga, funga, funga ya kweli.
Mimi sifungi na wewe mwenyewe chumvi ufungi. Yaani mimi hapa hizi vitambaa naona joto natamani zitoke. Yaani nywele zangu nahisi zinanuka. Yaani unajua hapo ukifunga funga hii mitambaa, yaani hewa haziingii kabisa, zinaniwasha, natamani yani sijui nifanye. Yaani natamani mwezi uishe.
Kwa hiyo kujitanda, we unaona joto.
Mjomba, pesa yako ungeipata. Maana wazo langu la kwanza nilikuwa nawaza ile talaka ataenda kunipea nyumbani kwake. Na muda anaandikia talaka, mimi nachukua vitu vyangu, ningemwibia pesa ningekuletea mjomba. Kwani yule ni mfanya biashara na pesa naweka kabatini. Mimi ningeiba zile pesa ningekuletea wewe mjomba. Na nina imani ukinifanyia hili, akisharudi kwangu mume wangu nitamshawishi kufungulia hata duka.
Sawa. Hapo nimekuelewa mjomba. Lakini umenivua sana nguo. Maana timbwili niliyokuwa nimelianzisha naweza nikaenda kuzungumza naye kwa sababu ukubwa ndio jalala. Ila sasa kuna bakola nilimpiga ya kiuno. Tunajifikiria sijui ataniangaliaje tena kwenda kwa swala hili. Lakini hakuna shida. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kazi nyingine hiyo.
Kuona
Ile 200,000 ya mwanzo na hiyo inakuwa ni 200,000 tena. Si nilibomoa? Sasa sinaenda kutengeneza tena. Inakuwa ni 400,000 hiyo.
sawa mjomba, usijali, vyote vitakamilika kama ulivyotaka.
Mjomba bwana, sawa, hakuna shida.
Mwezi huu wa Ramadhani nyinyi ndio watu ambao mnavaa mavazi yenu kwa kujificha, kwa kuonekana kama vile mnafanya mema, kumbe ni mashetani, mnafanya vitu vya ajabu. Leo hii unaniambia kwamba eti umejitanda lakini haufungi, na tena unaona joto kichwani, kujifunga nywele zako. Ushazoea nywele kuziacha hewani tu hivi kama antena. Nataka nikwambie kitu kimoja, lazima ufunge mwezi wa Ramadhani. Hata kama ufunge hutakiwi kufanya zinaa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi ndio ulioshuka kwa Qur'an tukufu. Kwa nini wewe unafanya vitu vya ajabu kama hivyo? Kwa nini unasema eti niko tayari kudhini mwezi huu? Takbira! Takbira!
Takbira! Allahu Akbar.
Mkwe, samahani sana kwa sababu kwanza sikutegemea kama ungekubali wito wangu kulingana na yale yote ambayo yalitokea. Nilipokupigia simu nilikaa niliwaza sana, baada ya kujua tu ukweli, na nikaona kuwa nimekufanyia makosa makubwa sana, yani nimekukosea sana kijana wangu. Na mimi kama mtu mzima mwenye busara zangu nikaona si vyema kuendelea kukaa na dukuduku hili, ni lazima nikuite kijana wangu hili nikuombe radhi katika hilo. Nimekukosea sana kijana wangu, najua ulipata huu mkwaju, lakini sio kwa akili yangu. Yani naomba unisamehe sana kijana wangu.
Mjomba, mimi ni kijana wa Kiislamu na nimeisoma dini yetu ya Kiislamu, na dini yetu inatuamuru kwamba jua liwe halijazama tuwe tumesameheana. Lakini pia aombaye msamaha ni muungwana. Mjomba, kutoka ndani ya moyo wangu nimekusamehe duniani mpaka ahera.
Yani kijana wangu, mimi sijui wewe niseme una moyo gani. Sijui una moyo wa dhahabu au sijui una moyo wa almasi au sijui una moyo wa tanzanite. Yani nashindwa nikupe moyo gani. Ila wewe ni mtu ambaye mwenye moyo wa ajabu sana na una busara kubwa. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Nashukuru sana. Lakini pia Zomoni, na lengo la kukuita hapa ni kuhusiana na huyu huyu binti yangu au binti yetu sisi. Unajua huyu Dima bado ni mtoto mdogo sana.
Hivi kwa nini umeamua kunifanyia mimi ukatili wa namna hii? Huu ni ukatili wa kijinsia cha kwanza. Alafu cha pili, inakuwaje kwaje mimi ndo natuma nauli, wewe unaenda kufikia kwa mtu mwingine? Kivipi yani?
Hapo kwanza nicheke. Hivi wewe official, wewe na haya mavazi yako haya nakupeleka wapi? Cha kwanza wewe sio saizi yangu. Mimi kila siku ninajiuliza toka nipo safarini. Wewe nakupeleka kwetu. Naenda kusema kaka yangu, babu yangu, mjomba wangu na nini yangu. Maana hapo kama babu.
Haina shida. Sasa nataka kuuliza cha msingi. Kwa nini ukala hela yangu na ukanidanganya? Ukasema kwamba wewe hauko hapa, kumbe upo hapa. Una siku nyingi tu upo hapa. Ila mimi nauli yangu ndio inanionyesha kwamba eti nijue kwamba wewe ndio umefika leo. Umeona kama ni ukatili huu? Sasa cha msingi na cha mfereji, ili tusigombane sana. Ama kule amia kwangu.
Sikia nikwambie, wajinga ndo wali wao.
Ah.
Official wewe haujanibamba. MC ndo kipenzi cha moyo wangu, ni mtu ambaye anikosha. Kwa hiyo wewe pita kule.
Pale unavyomuona kesho kutwa tu ndo anatimiza miaka 20 kwenda 21. Ni binti ambaye bado akili yake ina kama wadudu wadudu hivi, akikaa wanamnyevua nyevua. Wadudu wadogo wadogo wanamnyevua nyevua kichwani. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa kama ni mwalimu wake sasa. Na mimi nimekuja hapa ili nikukabidhi rasmi wewe. Uwe unajua kabisa huyu ni mtu wa aina gani, nimuendeshe vipi. Jambo kubwa ninalolitaka mimi mkwe wangu, kwa sababu mpaka unaniona mimi nilikuwa nang'aka vile pale jana, kwa sababu nilikuwa sijui alichokisema yeye, sikujua kama alikuwa anadanganya au kulawitiwa, sijui kufanya nini. Ndio maana ukaliona mimi nimepaniki sana. Kumbe yule alikuwa anazungumza ni uongo tu kwa mambo yake tu binafsi. Ndio maana nimekwambia yule ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ninachokuomba mimi kijana wangu, kama ni mtu mzima hivi, japokuwa ni mambo ya aibu sana, na kuomba mimi umrudie yule binti yangu.
Ya, ni kweli mjomba, siwezi kupinga juu ya hilo, lakini kama unavyojua dini yetu ya Kiislamu inatufundisha kwamba mwanamke ukimwacha kwa talaka tatu ni lazima aolewe na mwanamume mwingine, kisha aachike, ndipo na mimi niweze kumuoa tena. Kwa hiyo kama ataolewa na mwanamume mwingine alafu akaachika na mimi bado nikawa hai, basi nitamuoa kwa sababu mimi nampenda sana Dima.
Kwa hiyo wewe unapenda makushi yani.
Wewe pita huko, hujanielewa?
Wasokotaji yani. Eh? Walimia viganja hivi.
Ndo ananikosha. Wewe unasemaje?
Haina, usitaki nitumie nguvu.
Nisikilize. Sitaki tumie nguvu kubwa wakati tuna uwezo wa kuelewana tu. Basi poa, tufanye family life. Imeenda hela yangu. Nilikutumia mkoani ukawa umezitumia za kutosha. Basi fanya tu 2 days kwangu mimi. Kwa siku mbili tu.
Haitokei na haitotokea.
Nakubeba kwa nguvu. Nakubeba kwa nguvu, nakubeba kwa nguvu. Yaani nakubeba kwa nguvu hapa mchana kuupe naondoka na wewe.
Unamjua MC wewe?
MC sasa mimi ndo mic na ndo studio, yani ndo ukumbi mzima. Mimi hapa tunaondoka. Tena mchana kuupe tunaondoka. Tuondoke.
Siendi popote wewe.
Tuondoke.
Uniache bwana. Official nimwambia MC. Sitaki bwana.
Official.
Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Ibada ndiyo nguzo, ibada ndiyo funguo, ibada ndo kila kitu kwenye hii dunia. Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia. Amesema Rahmani kwenye Qur'ania, tumeumbwa duniani lengo kumwabudu Allah.
Tuifunge Ramadhani yenye Islamia, sote tuwe furahani, swala tano kuzipitia.